Leo ni Septemba 29. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu. Malaika ni roho tupu, wana akili na utashi na wanaishi mbinguni pamoja na Mungu. Wao ni wajumbe wa Mungu kwa wanadamu. Wale malaika wanaoleta habari kuu kutoka kwa Mungu wanaitwa malaika wakuu. Majina yao yanatambulisha kazi zao, kwani Mungu aliwaumba malaika katika hali ya utakatifu. Aliwaumba kabla ya kumuumba mwanadamu yeyote. Kabla ya kuwaweka mbinguni, Mungu aliwajaribu kuona kama ni watii kweli kweli. Lusiferi, mkuu wa malaika waovu, alimwasi Mungu pamoja na malaika wengine pamoja naye. Malaika Mikaeli pamoja na malaika wema alipigana nao. Malaika waasi walifukuzwa mbinguni na malaika wema wakajaliwa kumuona Mungu na kufurahi naye milele na milele. Mtakatifu Mikaeli ndiye mkubwa wa malaika wote walio wema. Mtakatifu Gabrieli, malaika mkuu, ni mmoja wa malaika saba waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kusimama karibu na kiti chake cha enzi kwa kutumwa ili wapeleke habari anayowatuma. Husemwa kuwa malaika Gabrieli alimwongoza nabii Danieli kuandika juu ya kutawala kwake Masiha. Ndiye aliyewapasha habari ya Elizabeti na Zakaria ya kuwa watamzaa mtoto anayeitwa Yohani Mbatizaji. Ndiye aliyempasha habari Bikira Maria ya kuwa atakuwa mama wa Mungu kwa tendo la Roho Mtakatifu. Ndiye aliyewapasha habari wachungaji ya kuwa Mkombozi amezaliwa Betlehemu, na ni yeye aliyemwambia Yosefu akamfiche mtoto Yesu Misri ili asiuawe na Herode. Mtakatifu Rafaeli ni malaika mkuu pia. Kati ya Wayahudi waliochukuliwa uhamishoni ni vile palikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Tobia. Siku moja mara baada ya kuzika maiti ya ndugu yake, alichoka akalala nje. Kinyesi au mavi ya mbayuwayu yalimdondokea machoni, akawa kipofu. Tobia mzee alikuwa na mtoto aliyeitwa naye Tobia. Basi alimtuma kwenda mbio huko Lages kutaka fedha alizomkopesha mtu mmoja rafiki yake. Kwa kuwa Tobia mdogo hakujua njia, alijitafutia kiongozi kijana wa kwenda naye. Kijana huyo hakuwa mtu bali alikuwa ni malaika Rafaeli. Siku ya kwanza alipofika kwenye mto Tigri, Tobia alishuka mtoni kunawa. Alipoingia majini, samaki mkubwa akajitokeza kutaka kumuuma. Tobia akapiga kelele kwa woga, lakini malaika akamwambia, mkamate samaki, umvute ng'ambo na kisha umpasue. Uweke moyo na maini na nyongo, kwani ndiyo dawa ya kufaa. Tobia akafanya vile kama alivyoagizwa. Malaika akamwambia Tobia njiani, ukifika nyumbani, twaa nyongo na samaki mpake baba yako machoni, na kisha atapona. Tobia mzee na mkewe Ana walitoa machozi ya furaha walipomwona mtoto wao amerudi. Tobia akatoa ile nyongo akaipaka kwenye macho ya baba yake. Akatoka maganda meupe na kisha baba yake akaona. Walimuita yule mtu aliyemwongoza kutaka kumtolea nusu ya mali yao, lakini yule kiongozi akawajibu, ndimi Rafaeli, mmoja wa malaika saba wanaosimama mbele za Mungu. Waliposikia hayo walishangaa.
Wakashikwa na woga, wakapiga magoti, wakainamia nyuso zao na kumheshimu. Leo hii tunaadhimisha sherehe ya malaika wakuu watatu, Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli. Maana ya majina yao ni kama ifuatavyo. Mikaeli maana yake ni nani kama Mungu. Gabrieli maana yake Mungu ni mwenye nguvu. Rafaeli maana yake Mungu ni mponyaji. Hawa watatu wanaitwa malaika wakuu, neno linalomaanisha watawala wakuu. Kwa kuwa Mungu alikuwa amewakabidhi wajibu mkubwa, neno malaika humaanisha mjumbe. Kwa kuwa wajibu wao mkubwa ulikuwa ni kutumwa na Mungu kwa wanadamu. Sio rahisi kwetu sisi kuelewa malaika ni viumbe wa aina gani. Kidogo tunachofahamu kuhusu wao ni kile tunachokipata katika maandiko matakatifu. Kama Mungu asingalituambia, tusingeliweza kufahamu juu ya uwepo wao. Mungu aliumba ulimwengu kisha akamuumba mwanadamu, aliyemweka kuwa kilele cha uumbaji wa vitu vyote. Lakini kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu, aliwaumba malaika. Kama ilivyo kwa wanadamu, Mungu hakuhitaji kuwaumba malaika. Aliwaumba kutokana na upendo wake ili washiriki maisha ya furaha aliyonayo mwenyewe. Malaika hao miili yao ni roho tupu. Mungu aliwapa akili, yaani uwezo wa kumjua Mungu na vitu vilivyoumbwa, kumpenda Mungu na kila kilichochema. Mungu aliwapa pia utashi, uwezo wa kufahamu nini cha kufanya. Aliwafanya wenye nguvu kuliko wanadamu, wenye akili na nguvu kuliko tulivyo sisi wanadamu. Hata hivyo, uzuri wao, uwezo wao wa kiakili pamoja na utashi wao hauwezi kulinganishwa na ule wa Mungu. Hawa waliumbwa ili kumhudumia Mungu na furaha yao hutokana na kuhudumia kwao. Malaika hawa wako wangapi basi? Malaika wako maelfu kwa maelfu. Jambo hili linathibitishwa katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11. Na majina yao je? Majina ya wale watatu ambao tunaadhimisha sikukuu yao leo, licha ya kuwa ni majina kamili, huashiria kazi ambayo Mungu amewakabidhi. Kwa hakika malaika hawahitaji majina kamili. Tunawapa watu majina kuwatofautisha, kutaka usikivu wao tunapowaita na kadhalika. Lakini Mungu anawafahamu malaika wake kwa kina. Anaongea nao sio kama kundi, ila kama malaika binafsi. Na malaika sio kama wanadamu kwamba usikivu wao unasumbuliwa kiasi kwamba wanahitaji kuitwa kati ya wengi, kwa kuwa akili na uwezo wao wa kiroho umeelekezwa kwa Mungu peke yake na kutenda yale ambayo Mungu anayapenda kutendwa. Hakuna malaika wawili walio sawa. Mungu ameonyesha uwezo wake na upendo wa kuwaumba tofauti. Maandiko matakatifu yanazungumza juu ya makundi tofauti ya malaika, lakini majina yanatolewa kwa makundi tofauti: makerubi, maserafi, tawala pamoja na mamlaka hayamaanishi chochote kwetu. Ni udadisi kufahamu kwamba Wayahudi waliyafahamu majina ya haya makundi kutoka kwa Wababilonia ambao waliishi kati yao kwa miaka walipokuwa uhamishoni. Tusiwe na mashaka juu ya majina yaliyotolewa na malaika kuhusu makundi yao, idadi yao na kadhalika, kwa kuwa elimu ya haya au ujinga juu ya haya hakuathiri imani yetu ya Kikristo.
Katika maandiko, Mikaeli anaaminika kuwa ni mkuu wa jeshi la mbinguni. Kuna malaika wabaya. Mungu halazimishi zawadi zake kwa yeyote. Kwa hiyo aliwaumba malaika wake kwa uhuru kamili. Yaani aliwaachia huru wa kukubali au wa kukataa zawadi zake. Cha kushangaza ni kwamba baadhi ya malaika walikataa zawadi za Mwenyezi Mungu. Wakakataa kubaki viumbe tu na walitaka kuwa huru pasipokuwa chini ya Mungu. Walitaka wao wenyewe wawe Mungu katika maisha yao. Mara tu baada ya malaika kufanya chaguo lao au kuandamana na Mungu au la, mgawanyiko mkubwa ulitokea mara baina yao, kati ya wale ambao kwa shukrani kubwa walikubali kupokea mpango wa Mungu wa upendo kwa shukrani kubwa na wale ambao waliukataa mpango huo. Tangu pale malaika wamewekwa katika makundi mawili, yaani malaika wema na malaika wabaya. Malaika waaminifu walibaki katika muungano na Mungu, wakifurahia amani na upendo wa milele, wakati wale waasi walijitenga naye milele. Hawa malaika waasi walikuwa na dhambi ya kiburi, na haikuchukua muda walionja madhara yake yatokanayo na upumbavu wao. Kutenganishwa na Mungu ambaye ndiye chanzo cha uhai wao pamoja na uwepo wao ndicho kilichofuata. Ule mwanga mwangavu uligeuka kuwa ni giza kuu kwao. Ile furaha kuu ipatikanayo katika muungano na Mungu iligeuka kuwa huzuni na maombolezo. Upendo wao mkubwa kwa Mungu uligeuka kuwa chuki kuu kwa Mungu na yale yaliyo mema. Baada ya kufanya chaguo lao katika ufahamu kamili na uhuru, hawana tena mwale wa matumaini kupata tena kile walichokipoteza. Ukweli ni kwamba hawakupoteza kila kitu. Mungu mwenyewe tena walimpoteza milele. Malaika wabaya wanapewa majina kadhaa katika maandiko. Ibilisi, yani Satani ama Shetani, ni neno la Kiebrania ambalo humaanisha adui. Ni neno ambalo hutumika kwa pepo mwovu kwa ujumla, lakini laweza kumaanisha jina la jumla kwamba huyu ni mkuu wa malaika waasi, kama Mikaeli alivyo mkuu wa kiongozi wa malaika wema, kama tulivyosema katika maneno hapo juu. Jina Shetani, yani devil, linatokana na lugha ya Kiyunani, Kigiriki, likimaanisha maana mbili: ndumila kuwili au mshtaki, yaani mdanganyifu. Hili ni jina la kawaida kwa malaika wabaya. Pepo wabaya, yani demon, ni jina lingine kwa roho asi, jina ambalo Wayahudi walichukua kutoka kwa watu waliokuwa wakiishi kuwazunguka hawa pepo wabaya. Wanaoneshwa kama wanyama wenye sura mbaya, nusu ya mnyama, nusu ya binadamu, yani jini. Kama mababu zetu Wayahudi pia walikuwa na uelewa mdogo kuhusiana na hao pepo ambao ni wabaya. Kila jambo ambalo hawakuweza kulielezea walifikiri kwamba lilitokana na pepo wabaya, mfano magonjwa na majanga yaliyomsibu mwanadamu. Imani inatufundisha kuwa roho wabaya wana lengo moja kati ya mengi, yaani kuharibu kazi ya wokovu wa Mungu ndani yetu. Kutokana na lengo hilo, wanashawishi na kutuhadaa tutende dhambi, ili nasi tuasi na kushiriki katika huzuni yao ya milele. Shetani alimjaribu hata Yesu mwenyewe. Kinyume na kile tunachoweza kufikiri, majaribu ya Yesu yalikuwa majaribu na vishawishi vya kweli kama yanavyotukumba sisi. Shetani aliendelea kumshawishi Kristo mara nyingi sana ili aikamilishe ile kazi ya ukombozi kinyume na mpango wa Mungu.
Ili kutusaidia kushinda majaribu na vishawishi vya shetani, Yesu mwenyewe anatuambia kesheni na kuomba. Tumgeukie Mungu na kumuomba msaada. Usiruhusu tuanguke majaribuni. Hakuna majaribu yanayotusibu ambayo hatuna nguvu na uwezo wa kuzuia, kama alivyoandika Paulo kwa Wakristo wa kanisa la Korinto. Mungu hatamruhusu shetani atujaribu kupita nguvu zetu. Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili magumu. Maneno haya ya Paulo yalitushawishi kwamba shetani yupo chini ya utawala wa Mungu. Kabla ya Yesu kuja duniani, dhambi iliwaweka wanadamu wote chini ya utawala wa shetani, kiasi kwamba Yesu mwenyewe anamuita shetani mfalme wa dunia hii. Yapo mengi juu ya malaika hawa wakuu wa mbinguni. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 29, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli pamoja na Rafaeli, malaika wakuu. Watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu, mtuombee.